Jitihada hizi kubwa zinazofanywa na serikali zinalenga kurahisisha huduma za usafiri na usafirishaji ili kuchochea ukuaji wa uchumi kitaifa na kikanda. Hii inatokana na fursa za faida ya kijiografia za nchi yetu ambayo ni lango kuu la biashara la nchi nane, nchi zaidi ya nane zilizopo kusini, mashariki, kati ya bara la Afrika na kiunganisha bara letu na nchi za mashariki ya kati na mbali. Hivyo ni dhamira ya serikali kuendelea utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kwa vipande na maeneo yote yaliyobaki kuelekea Tabora, Mwanza, Kigoma hadi Msongati huko Burundi. Pili, uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam gati namba 12 mpaka 15 na bandari nyingine za kimkakati za Tanga, Mtwara, Kisiwa Mgao, Mbamba Bay, Kigoma na Bagamoyo. Tatu, uboreshaji wa reli ya Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA kutoka Kapiri Mposhi hadi Dar es Salaam, ujenzi na ukarabati wa barabara za lami zinazounganisha Tanzania na nchi jirani, na pia ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vikiwamo Msalato, Kilimanjaro na Mwanza. Lakini pia ujenzi na ukarabati wa meli katika maziwa makuu na ununuzi wa ndege mpya 6 za kisasa za kampuni ya ndege Tanzania ATCL.